Na wachawi wapi na wapi. Yaani ni vile nilikuwa simpendi.
Walda, hebu njooni hapa.
Haya mama, nakuja. Tangulia. Twende. Tangulia wewe.
Usionekane Rehema, usionekane Rehema. Na kufunga kupitia dawa zangu za kichawi. Sitaji kuyaona mafanikio yako Rehema mbele ya macho yangu. Na kufunga usionekane mpaka nitakapokutoa mimi mwenyewe.
Mwezi wa 12 tunavunja hisa. Nitaka niwezekee nyumba. Mwame huko muende kwenye nyumba mpya.
Wao mwanangu, utakuwa umefanya jambo zuri. Mwenyezi Mungu akujalie, akuongezee kila la heri na akupe umri mrefu mwanangu.
Inshallah mama, inshallah.
Akuongezee kila la heri.
Amina.
Ukae huko huko kusikojulikana Rehema.
Sikia kelele mara mbwa koko, mbwa mbuzi, mbwa mimi.
Oya Mwita, unajua nimekutafuta sana, kumbe upo hapa.
Shinda kutafuta hela mtafute mimi.
Mwita, bosi amepiga simu, bado yuko Kenya, kwa hiyo kikesho atarudi. Sasa hivi naona madili yamepungua, mfanyi kazi vizuri.
Hamna, nilikuwa natafuta mifumo, ila sasa kuanzia leo hii nitaianza kazi rasmi na utanipenda tu. Na sasa hivi nilivyo na suti, hakuna kusema mimi ni tapeli wala kibaka. Sasa hivi nimekuja na njia mpya, unaita utapeli wa kitapia mlo.
Shoga, harusi ilikupita.
Hayo tena dadangu. Kwa hiyo umeniita hapa kuja kunichamba au kunionyesha hiyo shughuli iliendaje?
Sio kwamba eti nimekuja kukuchamba, mimi nakwambia tu.
Haya basi nionyeshe hata picha sasa.
Si Ili nikutafutie, nitaachaje kuonyesha? Nitaachaje? Wewe tulivyokuwa tumependeza. Nikuone. Picha zenyewe ndo hizi shoga yangu.
Ziko wapi?
Ile ilipendeza tu.
Ulikuwa umependeza sana. Sema tu nilikosa mimi hapo.
Mbona mimi hamnionyeshi? Hebu nionyesheni. Mnaangalia wenyewe mna Wenda.
Mimi najua akili zako ambazo hazina akili. Unaweza ukaiba hata taiti ya mama mkwe wako. Wakiwa akili wako unaga. Nilikufumania siku ile unakagua chupi ya baba mkwe. Inakwambia inawekea wapi hela? Hapo akili zako waga hazipo. Nikwambia vizuri. Sasa nitakupeleka kule kule. Sasa mimi ngoja nianze kazi, sawa ndugu? Wewe baki huko huko, sawa?
Pambana kijana.
Lazima nipambane.
Hivi kimetoka wapi?
Kijana wangu, habari yako?
Ah, salama kaka, kwema?
Wema. Unaweza kuona mwili mdogo, lakini ndio umri unaisha hivyo. Kijana wangu, mimi nafanya kazi mule, au wazungu unaoona hapa, mimi ndo meneja wao. Wewe unatakiwa sasa hivi unamiliki piskali. Kwa hiyo mimi nilikuwa natumaini nikuunganishe kwenye kazi yangu, kwa sababu wewe ni mstaarabu, ni mpole. Unafanya kazi?
Ndio.
Unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Mimi nimejiajiri mwenyewe.
Hata mio wako sio mbaya sana, kwa sababu una masikio kama ya punda, lakini sio ya kwako mwenyewe. Mameneja kama sisi, mkipata bahati na sisi lazima muwe mnaishi vizuri, sawa kijana wangu? Kwa hiyo wewe mule nao unatakiwa uende, sawa? Wewe nenda pale, ukifika ulizia kwamba tunamuulizia meneja Mwita ameniambia nije moja kwa moja humu ndani. Au wengi wanapenda kuniita meneja maongezi, sawa?
Sasa mimi na kazi yangu nimeshakwambia.
Wewe nenda kijana, sawa? Usilete ubishi. Wewe nenda mule ndani. Ukijifikiria afu utaniambia, sawa? Watu wangu wao wanaenda. Ah, vijana wangu, wewe.
Oh, misiongopi visifa sifa nimevizidisha, mizungu yote asoijua nimemfundisha, asubuhi sangala tope nyangi samaki papa na mlisha, shombo zenu nyote miendo ndimu nimezikatisha, kidege wafikishe salamu, vigwegwe vya Dar es Salaam.
Nimezunguka surukushi.
Ah, umetosha, utaniua mama.
Umefurahi?
Unanifurahisha kweli. Unanipa furaha mama, tulizo la moyo.
Asante.
Yaani wewe ndio umefanya yani moyo wangu uwe na furaha kila siku. Na imani tutafika tunakoenda.
Inshallah.
Nakupenda sana Walida.
Nakupenda pia.
We mzuri kama moonlight, yani tunaendana right, penzi tukapari night, kama bibi na bwana right. We mzuri kama moonlight, oh baby baby, oh.
Bado kwa wakati huu sijahitaji kuajiriwa na mtu yoyote.
Ila jitahidi unajipaka makeup, maana umekuwa kama mcheo wa usiku. Sawa kijana?
Michael, unakumbuka fika nilikuonya kuhusiana na wizi pale nyumbani kwangu? Sijui kama uliacha au kuacha. Nakuonya kuhusiana na mke wangu Walda. Achana na huyo mwanamke, la sivyo nitakuua.
Michael.
Ah. Mwita Seven.
Wala.
Upo?
Kwema.
Kwema vipi?
Asalamu alaykum.
Malaikum salam.
Eti alaykum salaam, kumbe nawe ni muongo. Sasa sikia nikwambie kitu.
Sema.
Leo nimepiga bingo baba. Yaani kuna mshamba nimemuona, ikabidi nimletee Kiswahili ambacho hajawahi kukiona. Yaani hapa nilipo leo uwashi jiko na mkaa, leo utawasha jiko kwa gesi.
Mwita Seven, unachokisema ni kweli?
Niko serious baba, zaidi ya kidevu cha Sharukani mwenyewe. Amini kwamba mimi na kidevu kama cha Sharukani.
Sasa dili sasa hilo. Hebu leta tuone.
Eh?
Hilo ni dili sasa.
Lazima nikuoneshe.
Ni aina gani?
Eh? Au ingie huko.
Vipi tena Seven, mbona sikuelewi?
Mimi sielewi. Mimi mwenyewe sielewi hivi hivi.
Ah.
Au ingie huko.
Ni hapo ndo unaniuliza sasa na wewe Mwita Seven nini sasa tena hiyo? Kwa hiyo uliona mimi mtoto sasa.
Wewe usikie, usinipanikie.
Ah.
Yaani niibe mimi, alafu uje nije nikupe tu jambo. Mimi mwenyewe hata sijui leo niibe nani.
Wanakuja wengi kuulizia simu hapa.
Nisikilize. Huu wezi nilioiba leo na mimi nimeingia mkenge. Yaani hata sijielewi. Yaani unaiba alafu unaibiwa wewe mwenyewe.
Nailisha na kupika kwanza nini?
Michael. Michael.
Nenda zako huko, mimi nimeisha na kupika hapa.
Mimi ndio general wako Michael. Kila siku ya leo ni kipumbavu. Yaani unaiba na unaibiwa. Hata sijui nimeibiwaje. Michael.
Leo tupige hata hadithi. Leo tutafune mkaa mpaka jioni. Sijui nilikuwa nategemea leo tule hivi. Nimeingiwaje kwanza mjini hapa? Ah. Vindara vyenyewe havilipi hivi.
Kuna wakati unaweza pendwa usiamini mapenzi, kuna wakati unaweza pendwa usiamini mupenzi. Kuna wakati nilishapenda kaniza mapenzi, yule nilimpaga moyo wangu akautupa kaenda. Ah, ah, ah.
Nini shida?
Nini kilichokuleta hapa?
Nimefanyaje kwani?
Nakuuliza nini kimekuleta hapa? Mimi siwezi kuwa na mahusiano na mchawi, sawa? Umenielewa?
Hebu nisikize kwanza, kwani nimefanya nini mpaka unaniita mimi mchawi? Mimi mchawi?
Kwa unajifanya hujui? Unataka kusema hujui?
Ungenisikiza kwanza.
Nikusikilize nini Walida? Siwezi kukusikiliza. Kwa nini kuniambia kwamba una mume? Mwanaume mwenyewe kumbe ni mchawi yule, namfahamu vizuri. Au mlitaka mniue? Yaani kumbe mnashirikiana, si ndio? Yaani sikutegemea kwenye maisha yangu kabisa. Nilijua ni mwanamke pekee, nilijua nimepata. Kumbe yani nimepatikana. Ah!
Jamani, Komando Jide.
Komando Jide nini? Yaani mume wako ni mchawi. Amenitokea kichawi live kabisa, namfahamu vizuri yule. Amenionya kwamba niachane na wewe, alafu niendelee tena kuwa na wewe. Au ni mimi napenda maisha yangu Walida, sawa? Nayapenda. Ingia ndani nikirudi nisikukute hapa.
Furaha yangu ya moyo umeharibu, umetia aibu, yani machokodo, mtasema nini kwa majirani? Ameniachia zogozogo, kwangu imeshakuwa kama kero, kila siku zogozogo kwa majirani.